Asifiwe. Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Imba ni wema, haujaimba bado. Hebu sema tena. Aha. Hebu imba tena. Hata mbingu zisikie, hata Biblia yako, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, notebook yako na kalamu yako ni muhimu. Leo tunafundishana kwamba juu ya wito wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu anatuita. Tumeimba wimbo namba 436, Yesu aliniita njoo. Ni wazi anatuita na Mungu ametuita. Daudi alipoitwa akasema, nalifurahia waliponiambia na twende kwa Bwana. Lakini Mungu anakuita katika ufalme wake ili akupe baraka, akupe haki yako ya urithi wa ufalme wa kimbingu, na amekuita usikie neno lake siku ya leo. Na neno hili ambalo Mungu ametuitia, neno ambalo linatuongoza katika umaalumu wa siku ya leo katika kumshukuru, lakini pia linatuongoza katika umaalumu wa kujiweka wakfu katika mavuno na familia zetu na watoto wetu kama neno lilivyosoma. Na neno hili linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ile ya 12 mpaka ya 18, na ule mstari wa 18 tutausoma kwa pamoja. Nitawatangulia kusoma mistari hii michache ya 12. Neno Mungu linasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau Mungu, Mungu wako aliyekuokoa kutoka nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18 tusome pamoja. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Amen. Tusome na ule mstari wa 10, sura hiyo hiyo, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 10. Tusome kwa pamoja. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Wazo tunalo litafakari linasema nguvu ya shukrani katika Kristo Yesu. Nguvu ya shukrani katika Kristo Yesu. Shukrani ni tendo la kumtukuza Mungu kwa kutambua neema yake na wema wake na matendo yake katika maisha yako. Ni tendo la kumtukuza Mungu kwa kutambua neema ya Mungu katika maisha yako, kwa kutambua wema wa Mungu katika maisha yako. Shukurani ni tendo la imani linalokukumbusha matendo ya Mungu katika maisha yako. Unapomshukuru Mungu, sio tu utaratibu au ni tabia ya adabu, yani nidhamu, bali ni mtindo wa maisha Sana na amelisisitiza mpaka akaweka kama agizo. Ukisoma kitabu hichi utaona anawaambia, maagizo haya niwapayo leo, asema Bwana. Na katika maagizo haya, kabla hajakamilisha neno la mwisho, anawakumbusha kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yao. Anawaambia kwamba Mungu aliwatoa katika maeneo ambayo leo ungeonyeshwa kwenye skrini ungekataa ukasema huyu sio mimi. Kuna wakati fulani mwaka jana nikiwa kwenye siku yangu ya kuzaliwa, mdogo wangu akanitumia picha moja. Aliponitumia ile picha akaniambia, brother, unakumbuka? Alafu hebu jitazame na leo. Yaani nijikuta naambia huyu sio mimi bwana. Anaambia ni leo unajikataa, huyu ni wewe. Nikaitizama ile picha, lakini najua ni mimi kabisa, sababu najijua, siwezi jikataa. Lakini nilivyoiona nikabaki ninacheka. Sasa kile kicheko sijua ni cha furaha ama ni cha kwamba, hebu kumbuka ile picha yako ya udogo, enzi hizo umecheza, umechafuka, huku una matope, huku una nini, una nini, alafu umetumiwa sasa hivi, ukiangalia utacheka kwa furaha, utacheka kwamba ulikuwa mshamba ama ulikuwa yaani sijui hicho kicheko unakitafsiri vipi. Nikajitazama, alafu alikuwa amenibeba mjomba, sio mdogo, mimi mkubwa. Alafu mjomba amenibeba, tunapiga picha za enzi hizo. Lakini ilikuwa ni kicheko cha kumshukuru Mungu kwamba ulikonitoa ni mbali. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Mungu, anawakumbusha hawa wana wa Israeli kwamba kumbukeni, kuna wakati mlipita kwenye nyoka, mlipita kwenye maumivu makali ya nge, mlipita kwenye roho ya mauti. Ndio anawaambia nyoka, anatumia hapa pictorial message, yani lugha ya picha. Anawaambia mlipita wakati wa njaa. Anawaambia Mungu sasa amewaongeza, mmeongezeka, mwili umeongezeka, umeongezeka umri, ulifuga kuku wakaongezeka, watoto wameongezeka, ulikuwa peke yako, sasa mpo double, mmeongezeka. Nasema nawatizama, na usije ukajivuna ukasema kwamba ni akili yangu. Anawaambia neno la mwisho, anaconclude, anawaambia mshukuruni Mungu. Utakapokula mezani mwako, utakapovaa, utakapoenda na kurudi, mshukuru Mungu, usimsahau. Kwa nini Mungu anatuambia haya? Shukurani ina nguvu, ina nguvu ya kubadilisha maisha yako, ina nguvu ya kubadilisha mtazamo wako, ina nguvu ya kubadilisha mwonekano wa kimwili na kiroho. Shukurani ina nguvu hiyo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 18. Mungu anasema, Wathesalonike wa kwanza 5:18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kushukuru ni agizo la Mungu, na anataka tumshukuru kwa sababu anapenda kushukuriwa. Na ndio maana anasema hayo ni mapenzi ya Mungu, kwamba mapenzi ya Mungu, furaha ya Mungu, changamko la Mungu, anapoona wewe unamshukuru yeye, kwake Ni furaha, ni changamko. Na ndipo anatuagiza leo waumini wa Kipunguni B. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwetu. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwako. Liko jambo kubwa sana kupitia mlango huu. Anaposema hivi, sio kama Mungu anasema tu, ni mapenzi yake, yani ni furaha kwake, ni burudisho, ni furaha, ni changamko anapomuona mtu anaenda kumshukuru. Nini anakusudia? Moja, Mungu anakusudia mambo haya. Jambo la kwanza, Mungu anakusudia kufungua milango ya baraka kwako, kwamba unapomshukuru, kwa kuwa ni changamko la Mungu, ni mapenzi yake, unafungua mlango wa baraka kwenye maisha yako. Mlango unafungukaje? Ndipo anasema shukurani ni funguo ya kuingia katika uwepo wa Mungu na kuona mkono wake. Shukurani ni ufunguo ambao unakuingiza katika uwepo wa Mungu, alafu unakutana na mkono wa Mungu. Shukrani ni ufunguo ambao unakuingiza kwenye presence, kwenye uwepo wake. Na unapoingia kwenye mkono wake, kwenye uwepo wake, unakutana na mkono wake. Kwa hiyo kuna wakati mkono wake ndio unafanya kazi kwako, sio kwa sababu ya akili na nini, kwa sababu ya ile shukrani ambayo uliiachilia kwake, ukamwambia kwa kinywa chako, ukamsifu kwa kinywa chako, ukaiacha mezani kwake. Anasema uwepo wake na mkono wake utashughulika kwako. Na hili Mungu analithibitisha katika Zaburi ya 100 mstari wa 14. Usije ukafanya jambo nje ya shukurani, utahangaika sana. Ukifanya jambo nje ya shukurani, utakuwa ni mtu wa malalamiko, ni mtu wa manunguniko. Anasema Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, katika nyua zake kwa kusifu. Ingia malangoni mwake kwa shukuru. Maanake malango ya Mungu ni malango ya baraka, na malango haya ya baraka Mungu anasema wanaingia wale ambao wamejawa moyo wa shukurani. Maanake katika kumshukuru Mungu, malango ya Mungu ya baraka yanafunguka kwako, yanafunguka kwa uzao wako, yanafunguka kwa watoto, kwenye shughuli zako na kila mahali. Na hii ndio tunasema uwepo wa Mungu unakuwepo. Uwepo wa Mungu unapoigusa kazi yako, unapoigusa familia, roho ya kulalamika inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake roho ya kulalamika ikiwa ndani yako, huna moyo wa shukurani. Na ukiwa hauna moyo wa shukurani, umekaribisha laana na matatizo. Kwa hiyo kila nunguniko unalolifanya linathibitisha wazi kwamba wewe sio mtu wa shukurani na unajitenga na baraka za Mungu, ambapo anasema wenye moyo wa shukurani ndio watapita kwenye malango yangu na matokeo yake watasifu. Maana yake nini? Kuna mchakato utafanyika wa kimungu utakao kupatia yale mahitaji yako au haja za moyo wako, na mwisho wa siku unatoka ukisifu. Mwambie jirani, acha manunguniko. Haujamwambia, mwambie acha kunungunika. Bwana asifiwe. Kuna watu wananungunika kabisa, yani hata akijiangalia anajinungunikia, yani akijitazama tu anajinungunikia, yani mimi niko hivi, Mungu umeniumba hivi, yani niko hivi tu, sinenepi, sipungue.
Mwingine anasema mimi sipungui, wakati kuna mwingine. Ngoja nikwambie, wewe ulivyo hapo, kuna mtu anatamani awe kama wewe. Nasema hili ni la kweli. Kuna siku nilinunua kiatu mahali, nilipovaa kile kiatu nikajikuta nakichukia, yaani nikajikuta nakichukia kweli kabisa, yaani nikana kificha hapo nakumbushwa kile kiatu silinunua, vaa. Na wakati mwingine nikivaa suruali fulani naambiwa vaa na kiatu hichi, na mimi sikipendi. Lakini bwana, siku moja nilikuwa nimekaa mahali, akaja mtu bwana, yaani kavuka barabara kaja pale maeneo ya Clock Tower, akaniambia bro, nilikuwa niko casual tu, bro, ase kiatu chako nimekikubali, ulikinunua wapi? Ikabidi nitizame ni mimi au ni huyu? Akaniambia ni wewe bro. Mimi? Ah, kwani una shilingi ngapi? Yaani nikageuka faster. Kwani una shilingi ngapi? Ah, unakiuza? Ah, wewe niambie bwana una shilingi ngapi? Mimi najua chimbo lake. Yaani hapo lengo tu kiondoke. Lakini naye akaniambia bwana sina hela leo, lakini nimekikubali sana. Yaani sana. Lakini naweza kupiga picha nikakitafuta. Ah, nikamwambia basi njoo tu tupige. Piga picha nikakitafuta. Sasa nikaja nikamwambia nilikuwa naye, nikamwambia bwana hichi kiatu mimi nakichukia mpaka maelezo. Kiasi kwamba angekuwa na kiatu ningemwambia tubadilishane aondoke nacho. Yeye naye akaniambia, "He, kweli?" Nikamwambia kabisa. Akaniambia wewe mshukuru Mungu na hicho kiatu. Si unaona huyu hapa amekuja na kitaka. Lakini wapo watu wa namna hiyo. Mshukuru Mungu sana kwa namna ulivyo. Unapomshukuru unakaribisha ukamilisho wa kile ambacho umepewa. Hili ni jambo la pili. Shukrani hukamilisha kile ulichopewa na Mungu. Na hapa nisikie kwa makini. Kila mtu amepewa na Mungu. Yupo hapa kila mtu, hata mimi nimepewa na wewe umepewa. Lakini kuna vitu havijakamilika huko na una struggle vikamilike. Lakini kwa sababu haujarudi kumwambia Mungu aliyekupa kile alichokupa, Mungu asante kwa hicho ulichonipa. Narudia tena, kuna watu walimwomba Mungu wakapewa, lakini walivyopewa havikukamilika, yani havijakamilishwa, havijakamilishwa kabisa, na vipo wanavyo na wana struggle kupambana vikamilike, lakini havikamiliki kwa sababu hawakurudi kumwambia Mungu, umenipa, na kwa kuwa umenipa ninakushukuru, asante. Kama kuna namna ya kukimalizia nisaidie. Hai, Mungu ndiye manufacturer wa kila kitu. Akikupa kitu, ile manyo anayo yeye. Kanisa, Bwana asifiwe. Ile manyo anayo yeye. Ukinunua Tecno na ukanunua Samsung, ukanunua sio na Itel, wanakupa kakaratasi kanaitwa manyo. Kale kakaratasi ukikageuza kakawa mtu, kanaijua hiyo simu kuliko wewe uliyoinunua. Sasa Mungu akikupa, yeye ndo ana manyo ya kile alichokupa. Kwa hiyo akikupa manyo yake hanayo, na kwa kuwa ile manyo anayo, unachohitajika ni wewe kurudi kumshukuru na kumwambia Mungu, naomba hii manyo. Anakukabidhi, unaenda kutumia, inakuzalia matunda. Hata sasa tuna simu hizi. Hizi simu aliyoitengeneza hii inaweza ikaendesha maisha yako yote, kila kitu, na ikafanya kila kitu. Lakini wengi Tumeishia mahali padogo sana. Luka 17:15 hadi 19. Shukrani hukamilisha kile ulichopewa na Mungu. Nataka tuende vizuri. Ukisoma mfano huu Yesu anautoa ulikuwa ni dhahiri. Luka 17:15 hata 19. Walitokea watu waliokuwa wanaumwa, wana shida, wana uhitaji, wakakutana na Yesu, wakamweleza haja ya moyo wao. Yesu akawaponya, akawapa, wakaondoka. Walipoondoka, kuna mmoja akaona nimepewa, lakini kuna kitu sijakifanya. Angalia ule mstari hasa wa 17, 18 na 19, anasema na mmoja wao alipoona kwamba amepona, yani amepokea, amereceive kile alichohitaji, katika wale 10 akarudi, na alirudi kwa ajenda moja peke yake. Ajenda hii ilikuwa kushukuru. Akarudi, akapiga magoti, akasujudu, akamwambia Yesu, ninakushukuru umeniponya. Yesu akamuuliza, wenzio wako wapi? Hakuwa na majibu ya wale wenzake. Ni kama akamwambia Yesu, mimi sijui wameenda wapi, lakini mimi nimerudi kwa sababu nilikuwa naumwa, nimekuomba, umeniponya, ninarudi. Sikia neno Yesu analomwambia, mstari wa 19. Sasa kwenye tafsiri hii wametunyima ule msingi hasa. Sasa nikapita kwenye lugha ya Biblia ya Kigiriki walioandika Agano Jipya kupata lugha asili. Anasema hivi, Yesu akamwambia, kwa kuwa umeniamini sasa. Angalia Yesu anaposema, kwa kuwa umeniamini sasa, inuka, nenda zako, hakika umepona. Lakini aliomba wakapona. Sikiliza, wakaondoka, wamepokea uponyaji, na yeye aliona amepona, lakini amerudi. Yesu anamwambia hakika umepona. Sasa pale anasema hakika mmeponywa nyote. Anaongea na mtu huyu aliyerudi. Huyu mtu ni baba, ni mama wa familia, ana uzao. Maana yake hajapona yeye tu, wamepona na kizazi chote baada ya kurudi kushukuru. Kwa Kiingereza akasema hivi, you believe in me so now you are really well. Maana yake mwanzo alikuwa partial. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani inakamilisha. Kwa hiyo upo kazini, Mungu amekuweka, nenda kamshukuru Mungu, umenipa hii kazi. Upo na biashara, mshukuru Mungu, umenipa hii biashara, kwa sababu uliomba Mungu akakupa. Rudi tena, mwambie Mungu ninakushukuru. Uko na watoto na ndoa na familia, rudi mwambie Mungu ninakushukuru, kwa sababu yeye ndiyo mwenye hiyo manyo. Nilisema kwa bwana harusi yule aliyeshukuru, nikamwambia ili wazo limetoka kwa mama, njoo kwako. Kwa nini? Ngoja nikwambie. Sasa hii ni kwa wanandoa na kwa wote. Ngoja nikwambie, hata wewe mume na mke. Mume umepata mke amekuwa mwaminifu kwako katika kuhakikisha unastawi, anafunga, anaomba, anakuombea, anajihimu usiku wa manane kama Mithali inavyosema, anaacha usingizi na kuandalia kila kitu. Halafu asubuhi hausemi mke wangu nakushukuru. Ndugu, kila siku utarudi jua limekuwakia.
31 ule mstari wa mwisho anasema, na mke akirudi, mume anayejielewa humtunza yule mke. Yuko namna hiyo, lakini hamna siku umesema mume wangu ninashukuru, nitahangaika. Biblia inasema apataye mke, wakina baba, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, apataye mke apata kitu chema, na tena ajipatia kibali mbele za Bwana. Kuna mambo mawili kumpata mke, kwamba kwanza una kitu chema, manake kitu chema kinavuta mambo mema, na pili kuna kibali mbele za Bwana katika shughuli zako. Sasa Mungu ulimuomba, Mungu nipe urithi na mali apata mtu kwa baba, ila mke apata kwa Bwana. Amekupa, haujarudi kumshukuru. Sasa usipokuja kumshukuru, Mungu anakuambia ishi na mkeo kwa heshima na akili. Umeoa, una akili ya kuishi naye, kwa sababu anayekupa akili ya kuishi naye ni huyu utakayekuja kumshukuru. Atakwambia now you are real married. Huna akili, utapata kazi, kwa sababu umelala fofofo usiku. Yeye halali. Mama akishapata mtoto huwa halali, huwa halali hata siku moja, maisha yake yote mpaka anaondoka. Lakini wewe baba umelala fofofo saa 8 usiku, mama atasikia huko nje mbwa watapiga piga kelele, watakwarua kwarua, ataangalia dirishani, ataona na atakuja atakuamsha, amka, unasikia huko nje, na wewe utasema hey, hao si mbwa tu, na anakuamini. Yaani yule yule mama aliona mbwa anakuuliza unasikia huko nje, hey. Alafu unamwambia ni mbwa na anakuamini, analala. Uwe na akili. Sasa huwezi ipata kwa hawa makansela. This I'm telling you, huipati kwa makansela. Yuko mwenye hiyo manyo. Mke umepata mume, yuko mwenye hiyo manyo ya huyo mume, ni Mungu ndio aliyoiumba hiyo. Lazima urudi ushukuru, akamilishe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja, punga mkono namna hiyo. Shukurani, shukurani ni ufunguo wa uwepo wa Mungu katika kufukuza laana. Itunze hii, itakusaidia. Shukurani ni ufunguo wa uwepo wa Mungu katika kufukuza laana. Shukurani inafukuza laana katika familia. Familia yenye kushukuru ni familia isiyokuwa na laana. Laana ni kinyume cha baraka. Laana ni mikosi, ni mambo hayaendi, mambo yanakuwa ni magumu, unahangaika. Ndio maana laana. Familia inayoshukuru haiguswi na laana, kwa sababu Mungu amejikita katika shukrani, na anapoona watu wanamshukuru, uwepo wake unakuwa kwenye eneo. Kwa hiyo shukrani zinavuta baraka na miujiza ya Mungu. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5. Mungu anasema iweni watu wa shukrani, amani ya Kristo itaamua mioyoni mwenu. Ili amani ifanye kazi mioyoni mwenu, ni lazima muwe watu wa shukrani. Usiposhukuru hutakuwa na amani, utakuwa ni mtu wengine wanasema kilalami, yaani wewe kila siku unalalamika tu. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Maana yake without thanksgiving you are doing wrong. Maana yake ni jambo baya sana kama hauna tabia ya kushukuru. Wazazi wamekutunza, haujawahi washukuru. Yuko mtu anataabika kwa ajili yako, anakuombea, anahangaika na wewe, hujawahi kwenda kusema na asante. Wako watumishi wamewaombea Mbali masehemu mbalimbali umekutana nao, ukamkabidhi, ukamwambia mwinjilisti, naomba uniombee, mchungaji niombee, nani niombee, wamekuombea, lakini baada ya wewe kupata ukasepa. Hey. Alafu mwisho wa siku unarudi tena na hawakuulizi, lakini kwa nini unarudi rudi? Inatakiwa ukishapata, ukija kusema asante, ndio imetoka. Bwana asifiwe. Ukirudi unakuja na jambo jingine. Waebrania sura ya 6 aya ya 7 mpaka ya 8. Biblia inatuambia Waebrania 6:7 hata 8, anasema unaposhukuru unafukuza laana maishani na unaruhusu mkono wa Mungu ushughulike kwenye shughuli zako. Lakini yule ambaye hashukuru ameikaribia laana mwenyewe. Anasema hivi, shamba, anatumia lugha ya picha, anasema maana nchi inayonyweshwa mvua mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hawa ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Yaani Mungu anakunyeshea mvua, unapata baraka na nini, unazishiriki baraka hizo. Anasema hivi, bali hiyo ardhi hiyo wewe ulionyeshewa ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Angalia Mungu anavyosema. Paulo alitumia lugha ya picha ili wale jamaa wasimuue. Akawaambia Mungu atawamwagia mvua na mtapata, mtaongezeka. Ndio hichi Musa anasema tangu Januari naenda mpaka tarehe 5 mwezi wa 10 ndio kilele cha mavuno. Anasema Mungu atawanyeshea mvua. Sasa hapa anasema ole wenu mkatoa miiba. Manake halete yale matunda ambayo Mungu ameachilia. Anasema mtakuwa karibu na laana na kuteketezwa. Kwa hiyo hapa ndo utaona kuna vitu utaona unafanya na Mungu alikupa kabisa, lakini hausogei, haujarudi kumshukuru. Shukuru leo Mungu amekupa watoto, mwambie asante kwa kipekee. Mungu amekusaidia. Nilihudhuria harusi fulani, nimewashuhudia asubuhi miaka 3 iliyopita. Yule kijana hata mimi alinishangaza kwa kweli. Mpaka na mimi nikaanza kuhesabu hivi na mimi imekuwaje. Lakini kijana kwenye harusi aliwashangaza watu. Mpaka bibi harusi alipigwa na surprise. Sasa sijui leo imetokea na wewe bibi harusi. Ile sherehe ya harusi yake amepewa zawadi, nakumbuka ilikuwa ni saa 4:45, yani mapema zawadi zimetolewa. Zilipotolewa ile zawadi akasema, ninaombeni mniitie Adela. Akaitwa Adela. MC akaita Adela. Adela akaja. Yuko na mwanae. Mdada tu wa makamu, yuko na mwanae. Akasimama. Akasema, najua kuna wengine watakasirika, kuna wengine wataumia, lakini mimi ninasema nimehangaika sana kwenye maisha, hata mpaka nimempata mwenzangu, hata yeye hajui, lakini nimestruggle. Hizi zawadi mlizonipa nimezipokea kwa moyo wa shukrani kabisa, lakini ninaomba zitaenda kwa Adela zote. Wewe bibi harusi umefanyaje? Umepigwa tukio pale, wenzio wameshakuletea, unajua hiyo Boxing Day honeymoon utafungua na nini, zote kwa Adela. Akamwambia mama njoo. Mama yake yupo, babake alikuwa amefariki. Mama akaja. Mama naye amepigwa na butwaa. Sasa inakuwaje? Ukumbi wote umetulia. Akasema, Adela, wakati mama akiwa kazini wanakimbia na kazi na nini, Adela alikuja kwetu, mimi nasoma, yeye hana elimu, lakini alikuza mimi wadogo zangu, ametuhimiza kwenye homework, Kwenda tusheni, tumekula, tumekuwa, mimi nimemaliza elimu ya chuo, nimepata kazi na sasa nimeoa, wadogo zangu wanamalizia elimu. Huyu dada huyu hana elimu mpaka leo, lakini ndiye aliyeshughulika na sisi. Tukiugua mama anapata taarifa kutoka kwake, tukifanya hichi wazazi wanapokea taarifa kwake. Yani wazazi wao ni second person, yani first person. Akasema huyu ninamshukuru Mungu kwa ajili yake, na hii ni sadaka yangu ya shukrani. Akakabidhi. Mama alilia. Ngoja nikwambie, kuna wakati utapeleka mazingira magumu sana kwa watoto wako, kwa sababu kuna mtu alikuwa mwaminifu kwako akajihimu, hata kama ulikuwa unamlipa, lakini alikuwa mwaminifu kuhakikisha mambo yako yanaenda na ukaweza kusustain yote, hujamshukuru. Mambo yanakuwa magumu kwa watoto. Lakini yuko kuna dada wa kazi, kaka wa kazi, alimuumiza kuku tu mmoja, ukafukuza, kijiko kilipotea, pengine alimwaga, bahati mbaya mwanao alirusha huko nje ya ukuta, lakini ukagombeza na ukamkata kale kamshahara na kumpa, lakini yeye ukushukuru. Ngoja nikwambie, huyu kijana leo amekuwa mtu mkubwa sana kwenye taasisi na ana nafasi kubwa sana. Huyu ni mwaka wa 3 yupo kazini, mtu mkubwa mno. Mungu amefungua kweli kweli, yani amemfungulia hasa. Kama sema mchungaji, yani mimi najua ni shukurani. Mwambie jirani yako uwe na moyo wa kushukuru. Bwana asifiwe. Mwambie uwe na moyo wa kushukuru. Acha manunguniko. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, shukurani inaepusha mauti yako. Shukurani inakuweka hai. Shukurani kwa Mungu inakuweka hai. Ina punch mauti iliyoandikwa juu yako. Shukurani kwa Mungu inakuweka hai. It keeps you alive. Ngoja tuongee na Kiingereza kidogo, kwa sababu it keeps you alive. Shukrani inakuweka hai. Njia mojawapo ya kupelekea uhai, uwe na uhai wewe hapo, ni kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu. Yaani ukimshukuru Mungu, Mungu anakuweka hai. I'm telling you this. Ukimshukuru Mungu anakupa miaka ya kutosha. Wapo hapo watu hapo, ukiwauliza siri ya miaka yako atakwambia. Angalia Ayubu alipokutana na ile changamoto hakupata nafasi ya kukutana na Mungu. Mwisho wake akalalamika na Mungu akapiga giza miaka 40. Lakini alipokuja kushukuru, angalia Ibrahim, maisha ya shukrani. Angalia Yakobo. Yakobo alianza vibaya, alipofika Misri akalalamika, wewe unajua, ninajua. Mungu akamwambia wewe acha kulalamika, kumbuka Bathsheba uliweka ahadi ya fungu la 10. Aliporudi akaacha kulalamika, akawa mtu wa kushukuru. Angalia Mungu alivyomuinua, akamweka hai. Shukrani iliokoa uhai wa yule mama wa Sarepta. Alibakiwa na kopo, akasema kila unakufa, akamwambia wewe mshukuru Mungu. Akawa mfanyabiashara maarufu. Angalia, sio mimi, Zaburi ya 6 mstari wa 5. Daudi anamwambia Mungu. Daudi anatufunulia, anasema Mungu hamuui mtu anayeshukuru. Anasema kuzimu hakuna atakaye kushukuru. Ukiniua sitakushukuru. Na Mungu akamwambia sikuui Daudi. Mungu alikuwa anamuondoa Daudi, lakini akamwambia sikuondoi, kwa kuwa unanishukuru nitakuweka, na yeyote atakayekugusa mimi halali yangu. Na sio Daudi tu, akaenda ukisoma Zaburi ya 89 utaelewa mpaka Mungu anamwambia na yeyote atakayegusa hata uzao wako nitashughulika naye. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kunishukuru. Ndio Zaburi ya 6 mstari wa 5 Daudi anasema maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika Kuzimu, ni nani atakaye kushukuru? Sentensi hii inamzuia Mungu kwamba asilete mauti kwa mtu anayeshukuru, kwa sababu tukifa hamna kumshukuru Mungu, na Mungu anapenda kushukuriwa. Haleluya kanisa, mshukuru Mungu, unaokoa mengi, utaokoa kazi yako. Mshukuru Mungu, utaokoa vingi. Kutoka 35 mstari wa 31, Mungu amekuwa mwaminifu kwako, amekujaza roho yake ya heshima, amekujaza akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina. Mungu amekupa vipawa mbalimbali, amekupa vipaji na uwezo wa kila aina. Nataka nikwambie mpendwa, leo amua kumheshimu Mungu kwa mali zako, amua kumshukuru Mungu hata kama hauna kiko ambacho utakipeleka kwa Mungu, Mungu atakusikia. Anasema Mithali sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 10, mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ukiona mambo hayaendi, fahamu kuna mahali hujashukuru. Ukiona mambo hayaendi, fahamu kuna mahali hujashukuru. Amua leo kumshukuru Mungu. Amua leo kumshukuru Mungu, mambo yako yaende. Amua leo kuwashukuru wale waliohangaika kwa ajili yako. Wapo wazazi wako, wapo watumishi wako, wapo wafanyakazi wenzio. Shukuru Mungu kwa ajili yao. Shukuru yule ambaye amejitoa. Mwingine akatoa hata kiungo chake, akatoa akaharibu hata mwili wake. Shukuru Mungu kwa ajili yake. Pata nafasi umshukuru yeye. Mungu anasema anataka aongeze, lakini anasema naongezaje hawa watu hawashukuru, hawana shukrani? Mwambie leo, hata kama ulipita kwenye jambo gumu, shukuru Mungu kwamba umepita, haujakaa hapo.